Maswali na mijadala mingi ya watu hujitokeza pale wanapoona utofauti wa jambo fulani kuwepo na hutaka kupata majibu ya ufafanuzi kuhusu jambo hilo wanalojiuliza. Kutokea kwa matukio ya visa vya nyangumi kukwama ufukweni vimeshuhudiwa mara kadhaa huko kisiwani Tasmania, na hatujui sababu kubwa ni ipi ya matukio hayo. Watu wengi huhoji na kuongelea swala hilo, wengine wakiingiza imani za dini kwamba ndiyo mwisho wa dunia ambapo mambo mengi yatajitokeza ambayo yatastaajabisha ulimwengu. Tasmania, kisiwa tulivu cha Australia, kimekumbwa tena na tukio la kusikitisha ambapo nyangumi 157 walikwama ufukweni. Maafisa wanyamapori nchini Australia walilazimika kufanya uamuzi mgumu wa kuangamiza nyangumi 90 kati ya 157, ambapo wengine walianza kufa kutokana na hali ya hewa ya nchi kavu na kubaki 90 ambao waliuliwa kwa silaha ili kuwaepusha na mateso makubwa kutokana na mazingira magumu ya ufukweni. Tukio hili la kutisha si la kwanza na linaibua maswali mengi makubwa kuhusu mazingira na jukumu letu kama binadamu. Maswali mengi yanakuja pale walipoona nyangumi hao wakirejeshwa baharini na kurudi tena nchi kavu baada ya tathmini ya kitaalamu kubaini kuwa hali ya bahari ilikuwa mbaya kiasi cha kufanya jitihada za kuokoa kuwa ngumu na hatari zaidi. Kwa nini nyangumi wanakwama nchi kavu? Tukiangalia sababu zinazotajwa na wataalamu pamoja na wanasayansi, wanasema kwamba zipo baadhi ya sababu kadhaa kama muundo wa kijamii. Nyangumi hawa wana uhusiano wa karibu sana. Ikiwa mmoja ataelekea ufukweni, wengine humfuata kwa mshikamano wa kifamilia na kihisia. Wanasayansi wanasema nyangumi hawa wanaweza kuhisi huzuni kwa namna isiyoelezeka kwa wanadamu, na maana nyingine huamua kufa pamoja baada ya kumwacha mwenzao. Sababu ya pili ni mabadiliko ya hali ya hewa. Bahari inabadilika, kuongezeka kwa joto kubadili mikondo ya bahari na kusababisha vyanzo vya chakula vya nyangumi kuhama. Wanapotafuta chakula wanaweza kupotea na kuingia kwenye maji ya kina kifupi na hatimaye kukwama. Sababu ya tatu, shughuli za binadamu. Uvuvi wa viumbe wa bahari kama pweza na samaki wengine huathiri upatikanaji wa chakula kwa nyangumi. Pia kelele za meli na uchafuzi wa bahari kuweza kuvuruga mfumo wao wa kusafiri kwa kutumia mawimbi ya sauti. Hizo ni baadhi ya sababu kadhaa ambazo zinaweza kumfanya nyangumi kukwama nchi kavu. Kufuatilia tukio hili, wataalamu wa baharini na wana mazingira wanaendelea kufanya uchunguzi ili kubaini chanzo cha mkasa huu, kwani visa vya nyangumi kukwama ufukweni vimekuwa vikiongezeka katika maeneo mbalimbali duniani, hasa kutokana na mabadiliko ya mazingira na hali ya bahari. Ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Na usisahau kutembelea mitandao yetu ya kijamii. Fatma Bernard, ASAM Online TV.